Jambo naona nalimudu, nataka nilimalize mwenyewe kama nilivyolianza, sasa nataka nilimalize.
Wewe hivi unaona ni jambo rahisi eh? Nataka nimalize mwenyewe, nataka nimalize mwenyewe. Mimi na mkuu tumeshindwa, wewe utaweza kulimaliza kweli? Sasa sikiliza. Wewe nini? Wewe. Nini tena wewe? Imekupata nini jamani? Mbona tulikuwa tunaongea vizuri?
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo.
We kaka. Wewe.
We, na, we, na. Unakuwa tunapeana pressure. Unakuja taratibu.
Nipe langu.
Sina.
Una ndo manake nini? Nipe langu.
Unasikia sasa? Nikitoka hapa naenda nyumbani kwangu. Namwambia mke wangu anipe na nakuletea.
Wewe usiniambie hivi. Wewe unaniambiaje?
Taratibu utanichania suti.
Taratibu nini? Nipe langu.
Sasa unasikia mama? Mimi nikitoka hapa sawa, naenda tu nyumbani nakuletea hela yako.
Usinzingue.
Mbona unakuwa mbona unanipaga tu nishike huku bwana.
Usinzingue, nipe langu. Ndo nipe langu. Nipe hela.
Niache kwanza nikwambie kitu. Sawa mama? Unajua kuna vitu vingine sawa vinakuwa vinaenda katika mambo ya biology community sense. Sawa mama? Yaani inakuwa kama vile una.
Wewe nitakushika wewe, usinifahamu janja unakimbia eh? Haya nitakukamata wewe. Subiri. Kaka.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Kuna kipindi nilikuwa nakuona sana pale nyumbani ukija kumsalimia kakaangu. Lakini kwa sasa kaka hayupo na sijui ameelekea wapi. Sijui unaweza kufahamu mahali alipo.
Kwa kweli sifahamu chochote, lakini iwapo ikitokea nikamwona, basi nitakuja nikwambie, lakini kwa sasa sijui chochote.
Sawa kakaangu.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara kwa tamaa ya duniani. Kilichoondoka hakipotea.
Mbona hupo fyatu fyatu kama unafyatua matofali?
Nina hekaheka za kumtafuta kakaangu. Nimemtafuta sana, sijampata hadi leo. Na bora nilivyoonana na wewe, maana wewe unasifika sana hapa kijijini kwa kuwa na taarifa nyingi sana. Vipi, hauna taarifa yoyote kumhusu kakaangu?
Media zangu bado haijazinasa na ni kwa sababu sijaamua, lakini kama nikiliamulia ni swala la sekunde tu, ila kama unavyojua mkono mtupu haulambwi.
Kakaangu, mi naomba tu nifanye kwanza hiyo kazi. Ukipata taarifa yoyote kumhusu, naomba uniletee pale nyumbani, na kiasi chochote utakachohitaji mimi nitakupatia, usijali kakaangu.
Basi sawa, Nitakuletea. Mimi ndiye Yuda Ayo, mzee wa taarifa.
Vipi mwanangu, umefanikiwa?
Hapana mama, sikufanikiwa na sidhani kama nitafanikiwa.
Unajua mwanangu, dunia hii ni pana sana, lakini katika utafutaji hii dunia ni ndogo tu. Ipo siku kakako utamuona.
Sawa mama.
Alafu mwanangu, mumeo alikuja kukufuata urudi nyumbani.
Unasemaje?
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani.
We nani? Wewe. Baba Ndonga. Okay, anyway. Sasa baba, mimi leo tena nina kashida. Tunajua pale nyumbani kwangu nina familia na mke na ule jamaa yangu nakaa naye na ule mtoto tena na kenyewe nakalea. Sasa baba, leo nilikuwa na shida, naomba unazime shilingi 3,000. Achana nayo, nimekumbuka. Leo nimejaa kibunda, leo niko fulu mchele, fulu mtiti. Sawa baba? Don't worry.
Subiri bwana. Kuna kitu nimekumbuka. Nikutana na dadake Gama. Aliniulizia kuhusu ndugu yake, lakini nilishindwa kumweleza kwa sababu nilihofia nikimwambia alipo ndugu zake watakuja kumchukua na kumrudisha kule kwenye mateso.
Kumbe wewe ni punguani eh? Kumbe wewe umu kichwani zako fuse hazipo. Unanileteaje mtu nikae naye mimi utaki ndugu zake wajue alipo? Ish. Kuna mambo ya kutumia akili. Kwa bahati mbaya amenifia, nampeleka wapi? Au serikali mimi naiambia nini ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania? Naiambia nini mimi? Kuna vitu vya kutumia akili, mambo ya community sense for this no community kumingini. Do you think now you wewe huna akili wewe? Zezeta eti. Haki ya Mungu alai. Yaani ndio maana wewe asinati.
Umenisahau eh?
Visa, huko unakokwenda kwa mumeo sio kama ulivyoniambia utaenda kufanya fujo mpigane, hapana. Mazali mwenzio kakufuata, basi ujue bado wewe anakupenda. Yaliyopita si ndwele, mkagange ajani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya,
Wapi? Wewe achana na mtu unanijua sana eti. Nyamavu. Mama, shikamoo.
marahaba, karibu.
Akashukuru. Huyu nani? Nani huyu? Nani huyu? Nani mwenye mashavu mashavu nani? Visa. Visa nimemkuta.
Visa hayupo, alikuwepo sasa hivi hapa, kaondoka kwa mumeo.
Okay. Anyway, I'm sorry. Nilikuja tu kuwasalimia, kuwajulia kahali kidogo.
Kazi kubwa uifanye wewe, alafu yeye aje kumalizia kiulaini tu. Sio kweli. Hata ningekuwa mimi nisingekubali. Hakikisha unapata cheo. Cheo kikae mikononi mwako.
Hata mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Nitahakikisha yule mtoto nitampata mimi na nitampeleka mimi mwenyewe.
Hilo ndio nilikuwa nahitaji kulisikia. Kuwa serious sasa na unachokifanya.
Haya, mimi nilikuwa naenda hapo dukani nipitia kusalimia.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Nakupenda mwenzio. Forever. For my life. Sawa, nataka tukupendane mimi na wewe. Sawa, unakupa nyumba, gari, pikipiki, baskeli. Mimi nakuwa Kajoli, wewe unakuwa Sharukani.
Usiku wa siri,
Mbona umeenda? I love you so much. Mwe. Mbosho.
usiku wa siri, damu ikamwagika.
Mke wangu, usiondoke.
Niache. Nimekwambia niache.
Sasa mke wangu unaenda wapi?
Niache.
Sasa my hotpot, my for me now for moyo. Sasa unaenda wapi? Eh?
Nataka kuondoka, niache niondoke.
Usiondoke bwana, mimi bado nakuhitaji mke wangu.
Niache.
Usiondoke. Usiondoke.
Yes, unaniua. Nimekwambia niache.
Sasa mke wangu, unataka kwenda wapi?
Nishakwambia naondoka, baki nao malaya zako.
Mama tu ya kukaa tukazungumza, tukasameheana mke wangu, unafanya unaondoka. My hotpot for me now. Ameenda. Ah, kwanza kwenda mtu mwenyewe unitishi. We, mtu mwenyewe umekondeana kama mfupa wa baskeli. Alafu mimi sio mbwa. Mbwa mwenyewe ndio maana unatanga tanga nyamafu. Baba, pole.
Hmm.
Vipi na wewe? What is the problem?
Mimi ndiye Yuda Ayo aka Media Uchwara, na nipo hapa kupeleza nyunyunyu na zimenifikia.
Nyinyi za baba yako. Ah, toka. Toka hapo. Toka.
Umekuja tena eh? Oh, shika hii. Hiyo, nenda kanunue kile chakula ambacho unakipenda. Alafu chukua na hii. Utachukua shilingi 1000, utanunua juisi ama soda, hiyo kwa ajili yako. Umo kuna shilingi 1000 tabaki. Sikia, chukua hii. Hili ndio jambo ambalo mimi nataka unisaidie. Katika shilingi 1000 itakayobaki humo, chukua kitu chochote ambacho mtoto anakipenda, iwe juisi ama chakula. Alafu utachukua dawa kidogo utamwekea, igawe nusu kwa nusu. Kama ni juisi, baada ya kuweka dawa hakikisha unatikisa sana, ili asijue kuna nini. Na kama ni chakula, hakikisha unachukua tena hiyo hiyo nusu ya dawa, unaisambaza kwenye kile chakula ili asije akagundua. Unampatia, anakula. Alafu wewe wakati anakula kile chakula, chukua dawa itakayokuwa imebaki, mpulizie pasipo na yeye kujua. Cha mwisho hiki, ukikamilisha hilo jambo lako, usimbebe ukamleta hapa nyumbani. Mchukue kampeleke sehemu salama kabisa, alafu njoo uniite. Ukifanya vizuri, nitahakikisha pale kwenye zile chips na kuwekea bili, utakuwa unakula kila siku. Ngoja mimi nikaendelea na mifugo yangu.